Hatupendi kufanana na watu ambao wako nyuma. Nasemea timu hizi ndogo ndogo. Jairuti kaeka pesa, ile ilikuwa sio tofali la ubingwa. Ile ilikuwa anachangiwa Ali Kamwe kwa ajili ya kuoa mahari, alikuwa dogo hana hela mahari.
Kwa ajili ya nini?
Yaani kifo unakisahau, wewe unajua hamna kufa. Ni marufuku kufungwa na Yanga. Hamna anayekimbia. Sisi ndio tumeiomba hii mechi. Sana wanaangukia huko kwenye uchawi uchawi. Ukichukua jina la mchezaji wa Simba kaenda kulifanyia, tukikuona unaokota makopo situlaumu.
Mtazamaji wa tmedia 1, ni tawi la Simba Sports Club lililopo hapa Karume, wenyewe wanajiita Karume Unstoppable. Tupo hapa kuzungumza na wanachama viongozi wa tawi hili kuelekea mashindano mapya ya msimu mpya 2025-26, lakini pia namna ambavyo jezi zimetambulishwa jana, brandi ya Diadora ambayo ina zungumzwa zaidi kuelekea michuano mipya, brandi ya Simba inavyokuwa, lakini pia namna gani pia usajili unaenda kuboost kikosi cha Simba Sports Club, pengine wakarudi kwenye ushindani ule ambao tunaufahamu, lakini pia kubeba mataji kama ilivyo ada kwa mnyama kwenye ishu za kubeba mataji. Niko na kiongozi atajitambulisha, lakini pia atazungumza kuhusiana na namna ambavyo tawi la Unstoppable wamekuwa wakifanya shughuli zao. Kuna kikao leo, pengine ni jambo gani ambalo linazungumzwa, lakini pia mengine mengi ambayo utayasikia kutoka kwake. Kiongozi, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo masafi. Lakini kwa jina maarufu hapa najulikana kwa Uchebe Online.
Tuachane kwanza na jina rasmi la kwake
Ndio jina ambalo watu wanaonijua hata kwenye mitandao. Ukisema bwana Uchebe Online, wengi ndio wananijua hivyo, na ni msemaji wa tawi la Karume Unstoppable ambao liko hapa maeneo ya Karume.
kutoka Unstoppable.
Umeona ni tawi kubwa, lakini leo tuna mkutano wetu katika ukumbi wa Machinga Complex kwenda kujadili juu ya maandalizi ya Simba Day, siku ya Simba Day na ratiba mzima ya Simba Day. Unajua Simba Day watu wanaijua ni tarehe 10 tu, lakini Simba Day na siku zake, ile tarehe 10 ni hitimisho tu. Kuna safari mbalimbali za kwenda kuwaona watoto yatima, matawi mbalimbali huwa wanachanga kwenda kuwasaidia watoto yatima. Hata sisi programu hiyo tunayo. Umeona, tutapanga tarehe gani kabla ya Simba Day, ile siku ya tarehe 10, na sisi tutoke hapa kama tawi tukatoe misaada katika kituo cha chochote kile cha watoto yatima, na hiyo ni utaratibu ambao tunaufanya kila mwaka. Kwa hiyo na pia klabu kama klabu huwa inafanya maandalizi kama hayo. Kwa hiyo tuna siku ngumu hizi kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 10 ni siku ambazo za mshike mshike. Leo hapa leo hapa kwa ajili ya kutoa kwa jamii. Lakini kizungumzia jambo jingine tumeona jana pale Superdome pale Masaki, uzinduzi wa jezi ni uzinduzi ambao wa kihistoria.
Uzinduzi umefanyika pale. Msemaji, kabla hujaendelea na uzinduzi, tumeona nilikuwa nachagiza pale na msemaji wa tawi la Karume Sokoni, lakini ulivyotokeza pale msemaji wa Unstoppable kutatokea maneno fulani hivi, pengine ni utamaduni wa simu ambao mmekuwa mkiishi hapa au kuna kingine pengine kinaendelea?
Naam. Hapo nyuma kuna tawi la Karume la Yanga. Na kama unaosema tulikuwepo pale tukajibishana maneno kidogo. Yaani kusema ukweli ule utani wa jadi upo kabisa utani wa jadi, lakini ndani yake kuna ukweli huwa tunaambizana. Yaani pale nilikuwa nataka nizungumze, lakini wamegoma. Kama mimi ni msemaji wa tawi la Simba la Karume Unstoppable, wamegoma kwenda kuzungumza pale. Kwa hiyo ndio maana ikatokea rapsha rapsha kidogo. Kwa hiyo hilo ni jambo lipo. Hata sisi hapa wakija wakitaka kuzungumza huwa tunawatimua.
Mnawacharula.
Umeelewa? Hilo ni jambo ambalo tuko serious na hizi timu, ushanifahamu eh?
Ni utamaduni ambao bado unaendelea wa mashabiki wa simu.
Kwa hiyo wao ni utamaduni wanaoendelea, lakini ni tawi ambalo mimi naweza nikasema ni tawi la kihuni, kwa sababu hata mimi sio naongea hapa tawini, hata pale naweza nikaongea. Tawi lao ukienda kuona ile orodha ya wanachama, hakuna mwanachama hata mmoja wa kike.
Kwa
Hakuna mwanachama wa kike, wote pale ni wanaume. Sasa tawi gani hilo?
hiyo kuto balance ni uhuni
Yani hizi hivi hii sio dini, hivi ni vilabu, umeelewa? Simba na Yanga sio dini, umeelewa? Sasa ukisema yani wewe tawi kama tawi, yani mwenyekiti, katibu, mshika fedha, sijui nani, wanachama mpaka wajumbe wote, umeona, wote ni wanaume ba, umeona.
mpaka wajumbe.
Lakini sisi tawi letu la Karume Unstoppable tuna viongozi wanawake, tuna viongozi wanaume, mashabiki wapo wanawake, tuna mashabiki wanaume, umeelewa? Huu ukija Yani ndio unapata hata katiba yetu sisi natubana. Katika wale wajumbe wa matawi ni lazima mmoja awe ni mwanamke. Sasa katiba yao sijui inaeleza vipi. Kwa hiyo ni kigenge tu, mimi naweza nikasema sio tawi, ni kigenge tu cha wahuni. Na hata nikiwepo pale, na ndio maana haya maneno ningewaambia pale, umeona, na wasinge uwezo kujibu.
Hawasemi chochote.
Wanachama wao ndo wale wale wanaume wote. Wewe siku zote ukija pale unakuta vijana wanaume tu. Kwa hiyo ni tawi ambalo mimi kama sisi hapa tunaita tawi la kihuni tu, sio tawi ambalo la mpira.
Bwana, tofali la ubingwa tumeona Young Africans walikuwa wanachagiza au wana influence mashabiki kujiunga hivyo na, lakini tunapewa elimu hapa kutoka kwa Unstoppable, msemaji wa Unstoppable tawi la Simba hapa Karume, anasema kwenye baadhi ya viongozi inatakiwa basi at least hata wajumbe wawepo wa kike, sio tu wanajazana wanaume watupu. Hii inaonekana kama ni uhuni au kama kuwatenga wanawake kwenye nafasi za uongozi au hata ujumbe kwenye tawi. Ni elimu ambayo pengine msemaji hapa ameamua kuitoa kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi niseme tu ni kweli haya maneno nayosema, tawi hapa ambao tawi la Yanga wanajiita tawi la Karume ya Yanga bado hawako weledi, na hata kama msemaji wao umeona mwenye wanajiita mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vidogo vidogo, kwa sababu kuna msemaji wa kafu na alafu kuna mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vidogo vidogo kama Mtibwa, Pan Africa, Toto, ndio mwenyekiti wao.
Sio kwamba ile imetokana na ile hadhi ya Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ndio maana akajiita mwenyekiti wa wasemaji.
Mwenyekiti wa wasemaji kwa sababu anasemea timu hizi ndogo ndogo, asemei timu kubwa kama Al Ahly, kama Simba. Yule msemaji wetu kashakuwa tangu zamani msemaji wa CAF. Umeelewa? Msemaji wa CAF. Sasa wewe unavyojiita msemaji wa vilabu na kati yule ni msemaji wa CAF. Zile timu ambazo ziko CAF zote, umeona, msemaji wao ni Ahmed Ally.
Lakini Kamwe, semaji la CAF lipo chini ya Kamwe ukija kwenye wasemaji wa timu ambayo inashiriki na nini, kwa sababu yeye ni msemaji kutokana na mwenyekiti wake yuko pale ambaye anaongoza vilabu Afrika.
Yani ndugu yangu, kuna nchi yetu hapa kuna marais watatu. Kuna rais injinia ambaye ni rais wa Yanga, kuna rais wa TFF umeona Karia, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote hawa ni marais, umeona. Lakini rais ambaye anatembea na ulinzi ving'ora, yani hata akipita magari yote yanasimama na anaandikwa kwa herufi kubwa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Huyo ndo rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Umeona?
Kwa marais wengine
Hao wengine hao wote ndo kama huyu anajiita mwenyekiti wa vilabu vidogo vidogo. Umeona? Wewe ukishakuwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ndio cheo ambacho top. Sasa semaji la kafu ni tofauti na mwenyekiti msemaji wa wenye viti wa vilabu. Umeona ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa sawa.
Yaani mfano wake kama nimekutolea huo wa marais. Kuna rais injinia, rais wa Yanga, kuna rais wa TFF na rais wa Jamhuri ya Muungano.
Alafu kuna rais wake
Wote kwa jina anaitwa ni nani?
ni rais, lakini mzito wao ni tofauti.
Rais. Lakini nani rais mkuu ambaye akisema saa 12 watu walale, saa 2 watu waamke, ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Wote wanatii.
Umeona? Marais wote hao, sijui injinia, sijui Karia, wote wako chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hata kwenye usemaji ndio hivyo hivyo. Lakini jingine kuna jambo liligusia hapo la tofali.
Nataka naam. Tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa. Lile ilikuwa sio tofali la ubingwa. Ile ilikuwa anachangiwa nani? Ali Kamwe kwa ajili ya kuoa mahari.
Kwa ajili ya nini?
Alikuwa dogo hana hela mahari. Wewe umetangaziwa tena ile hela. Yaani ile hela ile, yani ujanja mtupu tu pale.
Kwani linaendelea au haliendelei?
Anikuuliza wewe si ndio unasema tofali la ubingwa, kwa mimi ndio nilogusia. Wewe ndio umeniuliza, umesema hapa tofali la ubingwa. Umeona? Sasa ukiniambia linaendelea liendelee, wewe ndio ulioniuliza.
Bwana msemaji wa Unstoppable hapa Karume anasema tofali la ubingwa ilikuwa ni mahali ya Ali Kamwe. Sijajua msemaji amepewa nyepesi nyepesi au ni maono yake kwa namna ambavyo walikuwa wanaendesha ile program.
Sio nyepesi nyepesi, kwa sababu ile mchango ulipigwa kabla ya Ali Kamwe hajaoa.
Wow.
Umeona? Na Ali Kamwe ndio aliyokuwa anasajiisha. Kila wiki alikuwa anatupa, umeona, matokeo ya hela. Baada ya harusi tu kuisha, sijasikia tena Ali Kamwe anakuja anasema leo hii imepatikana kiasi gani, leo wanachama tutoe sijui hivi. Baada ya harusi tu kuisha, Watu mjini ndugu yangu wajanja, hasa viongozi wa Yanga wajanja kweli kweli, wapigaji sana viongozi, yaani wale wamesomea kwenye upigaji.
Lakini nimeona, lakini kupitia tofali la ubingwa tumeona wameleta wachezaji wazuri zaidi, Boyeli, Bobwa, wakina Conte ambao wanakuja kurithi nafasi za kina Khalid Aucho. Pengine hili limewasaidia zaidi kuliko nyinyi ambao hatujaona hamasa ya wanachama mashabiki kupitia viongozi wa Simba kufanya ile engagement ya mashabiki, kuwahamasisha mashabiki kutengeneza zile kadi za wanachama. Kwenu hatujaona hichi kitu, pengine mmepigwa gepu hii sehemu.
Umemtaja mchezaji umesema Boyeli Bwebwa au Boyeli Bwabwa?
Anaitwa Andy Bobwa Boyeli.
Sio Bobwa basi, huyo Andy Boyeli Bwabwa. Sasa hilo jina tu hapo, kuna mchezaji hapo ndugu yangu.
Bobwa Boyeli.
Bwabwa Boyeli, kuna mchezaji hapo. Hapo hamna mchezaji, umeelewa? Sababu sisi tushatoka kule. Yaani kuchangisha pesa kwa ajili ya kununua wachezaji. Huko sisi hatuko tena. Sisi tunanunua jezi, tunaingia kwenye uwanjani, umeona brandi kubwa, umeona Jairuti kaeka pesa, Bentwin kaeka pesa, umeona. Kwa hiyo kwa ajili sasa kwenda kumchukua mchezaji mpaka sijui kumkamua mshabiki, mshabiki kashamaliza kazi zake, kanunua jezi, mshabiki kajaza uwanja, kaingia uwanjani, kaenda kuishangilia, kaenda kuweka nguvu kwa wachezaji. Timu imefika mpaka fainali, timu imefika mpaka ya 5 barani AFRIKA. Sisi huko tushamaliza shughuli yetu. Kwa hiyo ina maana sisi hapo tunakuwa sasa kinachobakia, umeona, pesa ambazo tulizotumia sisi mashabiki ni kwenda kuijenga timu yetu tu. Hakuna haja tena sijui huyu atoe shilingi ngapi, huyu atoe shilingi ngapi. Huko sisi tushamaliza.
Nina swali la msingi sana kwa sababu nimekutana na msemaji wa tawi la Simba Unstoppable ambaye anawasimamia pia wanachama kupitia katiba ya Simba. Tumeona zoezi la usajili wa wanachama sasa hivi halipo. Pengine katiba ya Simba inasemaje, na kupitia nyie wanachama ni hamasa gani ambayo mnaifanya kwa mashabiki ili kujiunga zaidi kupitia, unajua kupitia wanachama klabu inaweza ikanufaika zaidi. Tumeona vilabu vikubwa kama Real Madrid wanaendeshwa kupitia wanachama. Kwa klabu ya Simba tumeona hivi karibuni ule uongezwaji wa wanachama haupo. Pengine kwenu nyie viongozi hili lipoje, na kuna hatua gani pengine mmezifanya kuhakikisha kwamba wanachama wa Simba wanaongezeka kutoka mashabiki kuja wanachama ili kuongeza pato la klabu?
Ni kweli hili jambo hata mashabiki wengi ambao wa Simba wanatamani kujiunga na klabu wawe ni wanachama moja kwa moja, sio mashabiki. Japo kama uongozi ulituletea kadi maalumu za mashabiki ambao saizi mshabiki wa Simba anatambulikana na uongozi kwa kutumia ile kadi ya CRDB. Umeona thamani yake? Thamani yake unakata kama shilingi 10,000. Ukiwa nayo ile wewe ni shabiki, lakini ni shabiki ambaye unatambulikana na Simba Sports Club. Lakini ule mfumo wa kadi ambazo si za wanachama moja kwa moja ule bado. Lakini bado kwa sababu uongozi wa juu wanaandaa utaratibu, ni utaratibu upi ambao utatumika, kwa sababu timu iko kwenye uwekezaji. Ni utaratibu upi utakaotumika mwanachama ambaye atasajiliwa na kuwa ni mwanachama halali wa klabu ya Simba, ni utaratibu gani wa hisa? Kwa hiyo ni ndio maana uongozi wakapiga stop kwanza, wakaandaa utaratibu. Sisi huwa hatupendi kufanana na watu ambao wako nyuma, umeelewa eh? Yaani wako nyuma. Unapokwenda kukata kadi ya mwanachama wa klabu ya Simba, unatakiwa ukiwa unakata ile kadi ya mwanachama wa Simba, unatakiwa uwe na hadhi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Sio ukakate kadi na halafu iwe ni kama boya tu inakaa tu mfukoni. Kadi ya mwanachama wa Yanga hapigi kura wala hana haki ya kuhudhuria katika mkutano mkuu. Umeelewa?
Kupitia kifungu gani cha sheria?
Sasa kwani hujui ndugu yangu, kwani injinia kachaguliwa na watu wangapi? Si watu wawili tu. Kila tawi wanaenda watu wawili tu. Sasa matawi yana watu wawili. Yaani ndio ratiba yao.
Kwani katiba
Rais wa Yanga anachaguliwa kila tawi la Yanga wawakilishi hawa wawili. Sasa mimi nina kadi ya mfano mimi nina kadi ya Yanga, nalipia ada zote, kadi ninayo. Sasa nikiambiwa kama mkutano mkuu wanaenda mwenyekiti na katibu tu, mimi mjumbe mwanachama wa kawaida kwenye tawilo siwezi kwenda kupeleka maoni yangu kwenye huo mkutano, sina hadhi ya kwenda kuchagua kiongozi ninayemtaja ninayemtaka. Hiyo kadi kweli ni kadi au ni boya? Kwa hiyo sisi huwa tunafanya vitu ambavyo watu waje waige. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunavyofanya watu waige, Huwa vinahitaji muda.
Kwa hiyo mnaweza
Leo hii kama tumeenda Mafinga kule Iringa kwenda kuzindua Simba Day, ile iliandaliwa, umeona fikra zilikuja mpaka watu wakaibua ile swala. Hatukukaa siku mbili, watu huku wameiga nao wameenda Mbeya. Jambo jingine la jana, uzinduzi wa Simba 250,000 kwenda kuitoa, kwenda kuishuhudia jezi ya Simba. Umeona kuna watu mwakani wataiga. Kwa hiyo sisi vitu vyetu hatukurupuki tu kama hao wenzetu. Kwa hiyo ni kweli baadhi ya wanachama wanawashabiki wengi wanahitaji kadi, lakini mimi niwaambie tu kama msemaji wa tawi, umeona, nawakilisha wanachama wa klabu yangu, mashabiki wa klabu yangu, umeona, watulie. Utaratibu nadhani hauna muda mrefu utakamilika na klabu watatoa mwongozo wa kadi zinapatikana vipi. Lakini niwaambie, sisi tushagusiwa, huwezi kuja kuwa unapata kadi ya klabu ya Simba ya mwanachama kama huna kadi ya mashabiki. Kwa hiyo yule mtu ambaye hana kadi ya mashabiki, fursa ipo sasa, akate kadi yake ya mashabiki, ajiunge kwenye tawi.
kwa lazima uanzie kwa kadi ya
Tunakaribisha hata kujiunga katika tawi letu la Karume Unstoppable, tukutafutie utaratibu wa kupata kadi ya mashabiki. Baadaye sasa klabu akija akisema njoni mkate kadi za wanachama, ni lazima sasa hizi kadi zitakatwa kupitia matawi. Umeona?
Huo ni utaratibu ambao tayari upo
Yaani sisi tushaambiwa, tuliambiwa ukija ukifika wakati kadi za wanachama zinatoka, hatuwezi kukukatia kadi, ni lazima kwanza upitie kwenye matawi, lakini hapo kwenye matawi ni lazima uwe na kadi ya mashabiki. Na ndio maana hata saizi matawi unaona yanafunguliwa na yanatambulika, lakini ukiona tawi linaenda kuzinduliwa, kiongozi wa Simba kaenda, Ahmed Ally kaenda, uongozi wa wilaya umeenda kuzindua hilo tawi, ni lazima wanachama wote wale wawe na kadi za mashabiki ambazo ni kadi ambazo zinapatikana CRDB. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wetu.
Bwana, turejee kwenye mada nyingine. Tumeona Superdome jana iliitika. Tumeona jezi zimetambulishwa kupitia mdhamini mpya kabisa wa jezi. Tumeona Diadora ni miongoni mwa heavyweight kwa utengenezaji wa jezi. Makao makuu yapo pale Italia, ni miongoni mwa kampuni ambayo ilishawahi kufanya pia kazi na klabu ya AS Roma ya pale Italia. Unaona ukubwa wa brand ya Diadora ilivyo, lakini Jayrutty kupitia udhamini wake na Simba, ni jezi gani ambayo ilikuvutia zaidi jana baada ya uzinduzi kufanyika?
Kabla ya kusema jezi gani ambayo ulionivutia, nikupe kwanza sifa za zile jezi. Umeona, unajua sio kama unavaa tu umeona jezi, lakini zile jezi huwa zina sifa zake.
Jezi
Umeelewa? Na ndio maana kutokana na hizi sifa nitakazozitaja hapa, ndio maana hata uongozi wakaweka hicho kiingilio cha 250,000.
kutokana na sifa
Mimi baada ya ile jezi kutoka, nikazifanyia uchunguzi zile jezi. Mimi nimenunua jezi mbili, nyekundu na nyeupe.
hujauvaa,
Sijauvaa lakini ninazo.
unasubiria mtoko.
Yaani jezi siku yote unavaa tu, kwa sababu ile jezi unavaa muda wote, lakini sio kama kila muda uvae jezi. Umeona? Kuna shughuli nyingine ile jezi unaenda kuidhalilisha. Umeelewa? Kuna kazi nyingine kama pale unafanya kazi ya gereji huwezi kuvaa jezi ya Simba. Afadhali kidogo jezi ya Yanga unaweza ukavaa ukafanya kazi za gereji. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa katika mizunguko yetu ya kazi. Hapo wewe umetoka umenikuta mimi nishamaliza shughuli zangu. Umeelewa? Kwa hiyo sio kila muda unaivaa ile jezi ya Simba. Kwa hiyo zile jezi zina faida tatu. Faida ya kwanza, mwana mshabiki au Mtanzania akiivaa ile jezi huwa inamuongezea umri wa kuishi.
That is number one.
Faida ya kwanza ilivyoichukuze. Yaani kwa sababu umri wa kuishi si unakuwa na furaha, yaani unajiona wewe bosi, yaani unasahau kifo.
Unaendelea kusema
Yaani unapokuwa na hela, umeona, unapojiona wewe umependeza, yaani kifo unakisahau, yaani unajua hamna kufa. Umeelewa?
Bwana, lazima uishi ukiwa na jezi ya Simba.
Lakini ukiwa mnyonge alafu umevaa nguo mbovu, yaani unaona, yaani unawazawaza kufa tu.
Haieleweki.
Umeona?
Sifa ya pili,
Kwa hiyo ukivaa ile jezi, sifa ambayo ile jezi inaonyesha ile, yani unakuongezea umri wa kuishi. Sifa ya pili, mchezaji anayeivaa ile jezi, mchezaji wa Simba anayeivaa ile jezi inamuongezea thamani ya kuuzwa. Yaani kama mchezaji hajavaa ile jezi, yani thamani yake kama itakwenda bilioni 1, Umeona?
hawezi kuwa na
Lakini akija akivaa ile jezi, yule anayemhitaji anaweza kaongeza milioni 500 ikawa bilioni 1.5.
Kama performance yake ilikuwa mbovu.
Hata kama mbovu, ile jezi unamuongezea thamani.
Kifaa jezi tumecheza.
Yaani kuongeza thamani ndugu yangu. Kwa hiyo unaona mimi pengine niko katika hali sina mbele wala nyuma.
Lakini ukiwa kwenye logo ile
Lakini nitakapobadilisha mavazi, yani kuna mtu mwingine kanigaia tu mavazi, pengine kakangu huko Uingereza akaniletea tu mavazi na alafu nikayavaa pale mtaani, wataniambia ah, Uchebe siku hizi wewe ana hela. Mbona leo kapiga hichi kapiga hichi, thamani inaongezeka.
thamani inaongezeka.
Kumbe hata mia mfukoni sina, kutokana na ile thamani ambazo nguo zile za zamani nimeziacha, nimevaa zile nguo zilizoletwa na kakangu kutoka Uingereza.
Ndio zilivyo jezi za Simba.
Watu mtaani wanaanza kunitafsiri vingine. Umeona? Kwa hiyo hata mchezaji wa Simba akivaa ile nguo, thamani yake ya ununuzi inaongezeka.
Inaongezeka.
Lakini nye faida ya tatu ile inaitwa bakora ya kuwachapia Yanga. Ile ina thamani ya bakora ya kuwachapia. Yaani ile jezi ile mpaka msimu unaisha hutokuta kufungwa na Yanga ile jezi.
Kwa hiyo huu kuna ngao juu hapa ke.
Yaani mimi nakwambia ile jezi hutokuta kufungwa na ile jezi. Kwanza ni marufuku kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo ile kufungwa fungwa kote na basi kumeisha.
Yaani basi kwa ile jezi. Yaani kwa sababu hao wachezaji wa Yanga tukipiga ule mtoko ndani ya uwanja, hao wachezaji baada ya kugombania uwanja, kugombania mpira, wataanza kuishangaa jezi ya Simba. Sasa si unapiga unafunga unavyotaka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wachezaji. Sijui inawezekana Jayrutty kajipanga. Sijui, lakini maana mambo ya ndani. Kwa sababu zile jezi hizi timu nyingine kama Yanga, Azam, baada ya mechi kuisha watazigombania sana, tubadilishane badilishane. Kwa hiyo sijajua uwekezaji wa Jayrutty umeona upoje.
Upo.
Kama wataruhusu zitolewe basi hapo sawa, lakini kama mchezaji kapewa kiwango maalum kwa msimu, pengine jezi 10 nyeupe, 10 nyekundu, 10 blue, inawezekana baada ya mechi 10 tu za ligi mchezaji hana jezi hata moja.
Wachezaji wakawa hawana jezi. Bwana, hapo hapo tuendelee kwanza kwamba tumeona pia brand ni tofauti msimu huu. Tulitoka kwa Vunja Bei, tumeona Vunja Bei alichokifanya, tumetoka kwa Vunja Bei tumekuja kwa Sunderland the only one, tumeona alichokifanya. Tumeona Jayrutty amekuja sasa, lakini Jayrutty amekuja na kampuni ya Diadora. Pengine hii brand inaweza kuikuza brand ya Simba kwa namna gani?
Ndo maisha, ndo maisha. Yaani maisha yalivyo. Yaani hata maisha ya kikawaida tu. Unavyoanza pengine kabla hujapata kazi, umeona una maisha yako unavyoishi. Unapopata kazi kidogo muonekano unabadilika, na alafu zile kazi zikichanganya, yani hela zikichanganya, una yani ndo maisha. Kwa hiyo Simba tulianza na Vunja Bei, umeona maisha yetu yalikuwa maisha ya duni, umeona. Tukaja Sunderland, umeona maisha kidogo yakabadilika. Sasa hizi tuna Diadora, umeona Jayrutty.
Kampuni kubwa sana.
Kwa hiyo maisha yamepanda, yani thamani ya klabu ya Simba imepanda, thamani ya wachezaji wa Simba imepanda, thamani ya mashabiki imepanda. Yani saa hizi mshabiki wa Simba anaweza kwenda Uingereza akakaa na mshabiki wa Manchester United, akakaa na mshabiki wa Arsenal, akakaa na mshabiki wa Man City.
Wakapiga story.
Una jezi ambayo ina Diadora. Sasa wewe unaenda Uingereza na jezi yako, anakuuliza hii jezi imetengenezwa kampuni gani? Yaani haijulikani, imetengenezwa Mbagala, imetengenezwa Kisemvule, imetengenezwa pengine wapi huku Kariakoo. Jezi haionyeshi. Yaani hata ukienda kule Kariakoo una mshale na kuonyesha. Anayetaka kujisaidia haja ndogo una mshale. Ile jezi ya Yanga haikuonyeshi wapi imetengenezwa, haina mshale, yani haina nembo. Sasa jezi kama zile huwezi kwenda Uingereza, huwezi kwenda kwa Hispania ukakaa na mashabiki wa Barcelona, wao watakuuliza maswali mengi, hapo utaona kama pengine ni nguo tu ya kawaida. Unajua kuna nguo za kawaida kama hii, unaweza ukatafuta hapa nguo ya kawaida kama hizi za mtumba, hazina nembo.
Lakini pengine
Umeona? Ndio maana si wa Tanzania hatuulizani hii brand ya wapi. Lakini jezi zinatakiwa zile ambazo timu kubwa lazima Diadora, Nike, Puma.
unafikiri ilikuwa
Umeona? Wale ndio tunakaa nao pamoja. Sasa Yanga hawezi kwenda kwenye mashabiki kama hao wakakaa pamoja. Ataonekana kama kavaa fulana tu la mtumba basi.
wanasema bado hawajatangaza brand yao ya jezi. Yaani wamechana na Ngoi, sasa hivi kuna mtu mwingine lakini bado hawajamtangaza.
Hawajatangaza ngoo, yule ni jina la mtu. Sio kama Ndio, yani yule ni design. Hata Simba ina design. Umeona? Ngoi sio kama ni kampuni ambayo inayotengeneza jezi. Yule ni mdesign. Ana design. Yaani inawezekana pengine wewe ni fundi cherehani, una design. Umeona? Unachukua vitambaa vyako una design ule mfumo. Hii itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ukisha design unapeleka kwa ule mtu ambaye anaitaka. Anakwambia mimi nataka pengine jezi. Ukisha design, bwana mfumo huu ndio mzuri. Wewe ukisha design unapeleka sasa kwenye kiwanda vya hivi vya Nike, Diadora, sijui Puma. Bwana umeona hii design yangu, naomba sasa unitengenezee kwa kiwango kikubwa, kiwango cha kitambaa hichi. Sasa wale kampuni ndio wanachukua ile design ambayo ulileta ndio wanatengeneza. Kwa hiyo yule Ngoya alikuwa ni mdesign, sio kama ndio anatengeneza zile jezi. Tuelewe, yani yule kama fundi cherehani tu. Na ndio maana utazikuta jezi zao zimepitishwa usi mmoja mmoja, umeona? Kwa hiyo kama fundi cherehani.
Kwenye je,
Lakini kuhusu jezi, kusema ukweli, kama ulivyosema, ni jezi ambayo ni tunajivunia Simba Sports Club, lakini ni jezi ambayo iliyouzwa kwa wingi sana. Na unaposema ni jezi ipi na nimetembea, mimi leo nimetembea katika viunga vya Dar es Salaam vingi tu, nimewaona kila aina ya jezi, watu wamevaa nyekundu, nyeupe, umeona, rangi ya bahari wamevaa. Unajua Simba iko katika mstari, iko katika system. Sio leo unamtolea mtu jezi nyeupe na nyeusi, kesho unamtolea jezi ya goldi, umeona, kesho kutwa unamtolea sijui damu mzee, kesho kutwa unamtolea sijui ganda la ndizi.
huo ndio ubunifu.
Sasa timu zina rangi ndugu yangu. Sisi tuko katika system ya Simba yetu, nyekundu, nyeupe, blue. Yaani kila mwaka nyekundu, nyeupe, blue. Hao wenzetu wanatapatapa, wakiona Azam kwa ametoa goldi mzuri, watu wamevaa sana na wao wanatoa goldi. Ya, mwaka jana sijui mwaka juzi walitoa draft nyeusi na nyeupe, kwa sababu Simba ilivaliwa sana mwaka jana jezi nyeupe, nao wakaweka nakshi nakshi nyeupe. Msimu huu wamerudi kule kule kwenye majezi yao yale, na ndio maana jezi zimedoda. Msimu wa mwaka jana ile ya gold ilinunuliwa sana, kwa sababu ukivaa gold huwezi kujulikana wewe ni Yanga. Unaona, mbali unasema jezi ya Azam. Ukivaa ile nyeusi na weupe unaweza kusema ile jezi pengine ni ya Simba kwa sababu ina rangi nyeupe.
Lakini wanasema hamjawahi kuwashinda kwenye issue ya jezi. Ubora wa jezi yani hamjawahi kuwashinda.
Hatujawahi kuwashinda hata mwaka mmoja.
Wanasema hata msimu huu ule uzi wa kijani ni mzuri zaidi kuliko.
Umeuona live au unasema tumeona kwenye simu? Umeona live?
Umeuona?
Kuna jamaa nayo pale anamenyea ndizi, anamenyea machungwa, yuko pale. Yaani ile mtoko wake wewe jezi umenunua juzi, unaimenyaje machungwa?
Si mtoko wake wa leo.
Kwanza sisi tushasema jezi ya Simba inavaliwa katika sehemu maalum. Yaani kama una shughuli zako mbovu mbovu usivae jezi ya Simba. Hii huwezi kuidhalilisha jezi ya Simba. Umeelewa? Lakini chengine ndugu yangu niwaambie tu, tunaenda katika Simba Day tarehe 10. Niwaambie wana mashabiki na wanachama wa Tanzania, twende tukaangalie tamasha bora duniani. Ni tamasha ambalo kwa Afrika ndo tamasha la kwanza kuanzishwa. Mimi nimpe hongera sana, umeona mzee wetu Hassan Dalali. Mzee Hassan Dalali alikuwa hana elimu kubwa ya form 4, lakini ameanzisha kitu ambacho mpaka wao wanajiita mainjinia wameiga. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sisi wana Simba hatuna cha kumlipa mzee wetu Hassan Dalali. Kitu alichotufanyia, yani Watanzania wote umeona wameiga.
Hongera sana.
Walianza kumtukana sana. Oh, Simba sijui mna siku zenu, nyinyi wanawake mna siku zenu. Nasema sawa, sisi tuna siku zetu, hakuna shida. Umeona, tunaunga mkono wakina mama na sisi tunawaunga mkono. Mwisho wa siku sasa wao, sisi siku moja ituambia, wao wiki nzima.
Lakini kule wanasema kilele.
Wao ni wiki ya siku zao sasa. Sisi Simba Day, wao wamekuja na wiki mzima sasa. Yaani wiki mzima wao. Sisi angalau siku moja.
Lakini wameiondoa ile siku, wamesema kilele cha siku ya wananchi.
Walianza na wiki ya wananchi. Yaani sisi Simba Day wakatuambia tuna siku zetu, tunaingia siku zetu, umeona, siku moja. Wao wakaja na Mungu alipowalani sasa, wao wakaja na wiki ya wananchi. Ina maana wiki nzima wao. Umeona sasa madhara yake haya. Lakini yote ile ni kukwepa ile wiki siku ya Yanga.
IQ kubwa ya Dalali
Lakini kubwa. Kwa hiyo tumpongeze kwanza mzee wetu, amefanya mambo makubwa ndani ya Simba, yani hana baya. Lakini jengine sasa, sisi mashabiki turudishe shukurani kwa mzee wetu. Ili kurudisha shukurani kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Ajue kile alichokianzisha wana Simba wanakipenda. Tiketi zimetangazwa, zinapatikana hata patawini. Kesho atakuja mkata tiketi, waje watu wakate tiketi mapema.
Tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa. Tusisubiri siku ya tarehe 8 watu ndio wanaanza kutafuta tiketi. Tiketi za mara hii kwenda kumuona Maema, kwenda kumuona Druk, kwenda kumuona Faruk, kwenda kumuona Nadi Kamara, kwenda kumuona Kante.
Neo Maema, Jabel. Kante.
Mimi naweza nikasema tarehe 7, tarehe 6 tiketi zinaisha.
Sawa, tumalizie, tunaenda kwanza ligi rasmi, lakini pia kuna mchezo wa ngao ya jamii ambao utafanyika tarehe 16. Pengine kwa namna ambavyo Simba wamefanya usajili wao, unaona ikienda kuchukua hili taji la ngao?
Katika jambo ambalo wanasimba wote linatuumiza wote ni kufungwa na Yanga. Yaani katika vichaka vya Yanga kimebaki hicho tu. Na ndio maana huwa tunapata wanatusema sana timu nafasi ya 5 lakini tunawafunga, timu nafasi ya 5 lakini tunawafunga. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi mashabiki hata wachezaji naamini linawaumiza, lakini hakuna refu lisilo na mwisho.
Inauma sana.
Hakuna refu lisilo na mwisho.
Lisilokuwa na mwisho.
Mimi nasema sasa mwisho wake uko hapa. Yaani kwanza hii mechi sisi mashabiki umeona ndio tumeitaka hii mechi. Hata sisi viongozi tuliwaambia nendeni kwenye bodi ya ligi kawaambie ile Yanga na Azamu, Simba na Singida ile waachane nayo, waeke tu Simba na Yanga, mwisho habari.
Kumbe ndio mmewataka Yanga.
Sisi ndio tumewataka, na pia sisi Yanga tunawajua walipotupatia mpaka wanatufunga.
Mbona walikuwa wanasema mlikuwa mnakimbia hii mechi ya ngao?
Hamna anayekimbia, sisi ndio tumeiomba hii mechi. Sisi mashabiki, na sisi pia tumemwambia mwenyekiti wetu, tumemwangukia chini ya miguu yake, tumemuomba hii mechi mara hii atuachie sisi mashabiki.
Ni tetesi tu zile.
Wao wanaruka ukuta. Sasa ukuta tunaenda kuupaka mkongo, sasa wapite. So wanapenda sana kuruka ukuta. Ule ukuta mara hii tunaenda kuupakiza mkongo. Wataruka.
Hii imani inaletwa na kwa namna gani? Pengine usajili ambao mmeufanya unasema mnaenda kukiondoa kile kichaka sasa ambacho Young Africans wanajificha, au ni imani inatokana na nini hapa?
Yanga wachawi inajulikana, Yanga wachawi. Kwa sababu kwa saizi huwezi kukuta vijana kama mimi kama wewe umeona, vijana hawa wanapenda Yanga.
Lakini mpira si tunauona pale.
Yaani ndio maana Yanga mashabiki wao wengi unaona wazee wazee. Kwa hiyo sana wanaangukia huko kwenye uchawi uchawi. Yaani huwezi kumkuta kijana miaka 20, 25. Yule yule kama mwenyewe yule pale, sio kama Yanga alialia. Baba yake ndo Yanga. Umeona? Kwa hiyo Yanga wana mambo ya ushirikina sana.
Kwa hiyo
Lakini pia tumepanga dua kubwa sana. Umeona? Tumepanga dua kubwa sana Karume ya Unstoppable. Tunachukua majina ya wachezaji wote wa Simba. Tunaenda kuwapiga pini. So washazoea kuchukua majina kwenda kuyafanyia.
usijichomeke hapo.
Mara hii niwaambie, niwatahadharishe viongozi wa Yanga na wale mashabiki wa Yanga wanaojifanya wao ni vipaumbele. Ukichukua jina la mchezaji wa Simba ukaenda kulifanyia, tukikuona unaokota makopo situlaumu. Tunatoa tahadhari.
Kipanga hicho.
Utakapokwenda kuchukua jina la Jonathan Sowah ukaenda kulifanyia mambo yako huko, tukikuona unaokota makopo usitulaumu.
Jamaa anajiita Lion.
Simba mweusi.
So anajiita Lion. Black Lion.
Black Lion, Simba mweusi. Sana najua.
Inamaanisha nini?
Si ndio tumembadilisha jina.
Hati
Sisi kuna wachezaji wote shapa majina.
pengine kwa hili unajua hili
Yaani utakapochukua jina la Jonathan Sowah, yani huwezi kukuta kitu. Wewe ukienda kugusa jina la Black Lion, ndio hapo nakuwa chizi.
Sasa kule kuna issue ya hat-trick ambayo ilikuwa na mzee wetu Kibadeni.
Naam.
Mnaenda kushinda ngapi? Lakini huyu Black Lion pengine kuna jambo gani anaweza akalifanya?
Kwenye Simba hii mechi hii tumeambiwa hatocheza kwa sababu alikuwa na kadi ya nyekundu, na huo ni mpango wenyewe ile mechi ya Yanga na Singida. Kwa hiyo hii mechi hatocheza. Hii mechi kuna mchezaji mmoja aliwaburuza mabeki wa Juventus, akawapiga chenga mabeki wawili wakakaa chini. Huyo ndo anayeanza. Huyo anaitwa Suleiman Mwalimu.
Nani huyu?
Hatari ya mashine ndugu yangu huyo. Mchezaji pekee katika michuano hii ya Tanzania aliyecheza kombe la dunia akacheza na Juventus.
Aliyeenda World Cup.
Pale Yanga kuna mchezaji kashacheza na Juventus.
Atapita kwenye ule ukuta wa
Sasa wewe kapita ukuta wa Juventus kapiga chenga. Mabeki wa Juventus wameanguka. Wewe clip hujaiona? Aje wale kina nani wale kina Baka sisi kina nani wale?
Mbona wanasema alicheza dakika chache sana?
Hata kama dakika moja, lakini mabeki si wameramba nyasi hata ile sekunde. Kwani goli inaingia dakika 10. Goli sinaingia kwa sekunde tu. Unaweza kwani hapa Kamara si alipigwa hapa na Mbagala tu goli kaingia. Naanza akapigwa hapa na Mbagala goli likaingia. Kwa hata kama kacheza dakika moja sio mbaya, lakini mabeki walienda chini. Sasa kama mabeki wa Juventus walienda chini, wewe hapa Tanzania kuna mabeki ambao utamzuia.
Pengine Tutarajie goli ngapi au ushindi wa aina gani?
Sisi mechi tunaenda kwa sababu ni mechi ya kurudisha kwa jamii. Tunaenda kuwarudishia jamii ya Simba yote. Yaani magoli yote tuliyofungwa zile mechi 4 mfululizo tunaenda kuwarudishia. Umeona?
Goli 4 zipo kweli?
Yaani si tulifungwa magoli ya sijui karibia 8. Tulipigwa 5, tukapigwa goli 1, tukapigwa 2.
Mkafungwa 2, mkafungwa 1.
Yaani goli 8 hizi.
Zote mnajumlisha.
8-1. Tunaenda kurudisha.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana, kupitia Tmedia 1 unapata taarifa zote za kimichezo Instagram, lakini pia YouTube unapata kupitia T Media 1. Subscribe kupitia hapo utapata taarifa zote za kimichezo. Mimi ni Aweso Zingo, bye bye.